Waena? Yaani shangali wasi yenenja khumilimo ta. Nchili bali. Achile waena? Ewe. Ewe. Maiwe nani? Ewe. Oh. Ikhulanga nolekelesya sa bali.
Chofani wewe sio nakwambianga unipe mimba unakataa, eh?
Kwani kasi ta?
Mwanaume ni kulala tu, hakuna kitu unafanya kwa rumu, kazi yako ni kulala tu, hakuna kitu unafanya.
Vitu vile vikhoyekana mama.
Unalala tu, tunalala kwa kitanda, hakuna kitu yenye unanisaidia hapo. Hmm? Niachana, mimi sitaki.
Lekeresya kwanza.
Mwanaume mgani nakupigia ugali tunalala, tunalala. Mama kazi yake ni kulala. Analala tu. Mimi nampigia ugali, napiga ugali omena juu ni Mluhya, lakini hakuna kitu anafanya.
Hauna kitu unafanya kwa nini?
Sasa kwani ulikuwa umeshapigia madhe simu?
Nilimwambia kwa sababu shida ni kulala tu, tunalala tu kama wanawake.
Wewe kama kuna shida, kama uko na issue kwa hii nyumba
Kwani wewe ni sister yangu, tunashinda tukilala kwa bedi?
Mimi nataka mjukuu, mimi kitu nataka ni mjukuu kwa hii nyumba.
mbona mama inono
Hakuna vile utaleta msichana mwenye
Huyu mama huyu hapana.
mai
azai.
Ah, huyu hapana, huyu amekuwa too much.
Mimi nataka tu mjukuu.
Huyu amekuwa too much.
Ah ah.
mai
Siwezi kaa chini bila mjukuu. Hebu niambie venye mtafanya. Mimi nataka
mama,
Ona.
mjukuu.
unasikia mama? Mama sikia, nikusikiza nikwambie, wewe ni mama yangu. Na hapo umekuja kwangu. Na unafaa usikie yangu hivi nakwambia.
Nimekuja najua. Sawa.
Yewe ukhaulakho ori mwana apile mawe ta.
Ugali hawezi kula sahani moja.
We, shona mdomo.
Sasa tutapigania ugali ama ni mtoto ninataka?
Ugali anakula sahani tatu.
Mimi nataka mjukuu.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Mam, si ni nguvu.
Nitakufa kama sijapata mjukuu. Mimi shida yangu nimetaka tu mjukuu tu.
Anasema ni nguvu. Yeye ni nguvu ana.
Mjukuu fanye nini mjukuu?
Si mimi sasa unataka, kwani mimi sijakuzaa? Si mimi nataka pia mimi mjukuu.
Suli nisa, suli kachini ukajibu ukapanga ndio kanisa.
Eh. Sasa mimi unataka kuzeeka hivyo bila mtoto? Mimi nitafurahia kukua mama aje?
Nani alikwambia nimezeeka? Nani alikwambia nimezeeka?
Mimi nataka mjukuu.
Ngoja pia mimi wakati wangu ninajipanga.
Huyu mama huyu haezi kazi. Hakuna kitu anaweza.
Wewe nao chungana na hii mdomo yako nitakurarua wewe.
Hakuna kitu unaweza. Ugali ukuli sahani moja, unakula sahani
Ama
Wewe unasikia?
tatu ya
kama wewe
Unasikia?
ugali. Ugali unakula sahani tatu.
mimi nataka mjukuu. Ukimchapa mjukuu atakuja saa hii.
Mai.
Huyu bado unakula ugali sahani
Ah ah.
Toka wewe.
tatu.
Wacha tutengeneze maneno, kuja tuende, kama ni ngumu tuende kwa nini?
Kula sahani tatu ya ugali hapa alafu unaniambia huyu amekula ugali sahani tatu. Jaribu.
Hapana, kwani mnataka kuchapana mbele yangu juu ya mtoto?
Jaribu.
Toka kwa hii
Kujeni hapa, mimi nataka tutengeneze tuende tuongee maneno kwa pastor, atatengeneza maneno.
Wewe. Wewe. Huyu.
WAMOCHA.
Hebu kuja kidogo. Mimi nataka unieleze shida iko wapi kati yako na huyu msichana. Najua wewe huwezi kosa kupeana mimba.
Wewe mama, mama.
WAMOCHA. WAMOCHA.
Mama.
Ewe. Ndokhulangenge wiche khuno.
Shi papa.
Iche khuno ne. Come.
Sina nusibi papa.
WAMOCHA. Ekazi yekhulya busa.
Wikholanga lunanyolere.
Nini mbaya inaendelea hapa?
Huyu msichana wako ndo ako na shida.
Pana
Huyu msichana wako ndo, kijana wangu lazima anajua kupeana mimba.
Mulosi, Mulosi. Tulia. Kaa chini.
Lekeresya kwanza, sikizeni kwanza.
Kaa chini, kaa chini.
Sikiza, sikiza. Papa wewe ni mtu mkubwa, sikiza nikwambie.
Ni nini mbaya na wewe?
Sikiza nikwambie.
Uniambie nini?
Biblia inasema mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana, kutoka Mungu. Ukweli uongo?
Ewe kazi yokulya sema.
So hapa ni kwangu papa.
Baraka gani? Baraka gani na kwa nyumba unalala ukingorongora
Daddy.
Wewe kwani umeenda
ngorora ngorora hapo?
Daddy, ugali anakula sahani tatu.
we. We kwani umetoka juzi?
Wewe kazi yako ni kukula tu kwa hii nyumba.
Sahani tatu.
Eh? Mimi nataka mjukuu sasa mimi
We. Sikiza.
Tukienda kwa kitanda analala kama sister yangu.
nimekuwa mkubwa, eh? Eh.
Hakuna kitu anafanya.
Ewe kazi bani unakhola mungo muno. We. Ni nini?
Hata anataka kwenda kulala. Hakuna kitu anaweza huyu.
Shida yako inakuanga nini? Tole nyangi kimigombelana.
Ukiona mama mkwe akikupenda ni hivyo.
Papa. We. Papa.
Lakini wewe pia uko na ubaya.
Tulia, tulia, tulia.
Ukiona mama mkwe akikupenda.
Hapana, tulia nini? Sasa unataka usomee mtoto wangu mimi ninyamaze tu?
Awe mama wewe unanipenda lakini kijana yako ako na
Papa. Oyina
Hapana.
kasoro.
ewe, wamanya oyina papa oyu.
Mimi nataka kujua tu huyu msichana pia ako na shida.
Wamanya oyina kumukhulu.
Kijana yako ako na shida.
Mwangalie huku na mwangalie huku.
Lakini
Msichana pia ako na shida.
Ne wewe papa,
Ukhache kusalwana ta.
Kijana wangu ni mzuri sana.
Ukhache kusalwana ta.
Papa rekeresi.
Esi waba olakonanga busa ta.
Huyu ni msichana wako. Mlianza aje ni mkaanza kuzungumza naye story kama hizo? Wewe kama unataka kama
Ewe bali olakonanga sa khubulili.
Hautasomea kijana wangu hivyo. Sawa?
sitaki mimi
We.
Utasomea kijana wangu.
nitashinda kupeleka nyumbani sukari.
Hakuna kitu.
Papa rekeresi. Kesi ya kubole.
Nini?
Sasa umbulira hapo papa. Mbulire.
Umeona mimi nimekurusa hii niko nataka mjukuu. Eh?
No solande keresi ata.
Okay. Ongea tuone.
Bible, hii ni Bible. Hii ni Bible.
Umeanza kuenda kwa Bible.
Sikiza, sasa itaongea.
Okay, ongea.
Hii ni Bible. Biblia inasema mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Ukweli uongo?
Alafu ache nikuulize. Utaenda aje ulale tu kwa kitanda alafu useme baraka kwa Mungu?
Unajuaje huwa analala?
Analalanga hata nikiwa sina nguo yeye analala tu.
Oye.
Analalanga, analalanga.
We pia mimi kijana yangu mwache tu.
Analalanga.
Mwambie asiguze msichana.
Nasikia mama. Papa minarye na akende ne wangira mulyango mulala nende omukhana wewe.
Nononya kumbukulori?
Papa afwana alenyanga omukhana, alenyanga mama wose.
Hauwezi kazi, ndio maana nimeenda kuambia dadi wewe ufanyi kazi, kazi yako ni kulala tu.
Okay, wewe unataka mtoto, unataka mtoto.
Mimi nataka mtoto.
Haya. Khana alenyanga omwana kenya omwesi, chomwe papa.
Baba, dadi atanipea aje mtoto?
Endeni.
Wewe atakuwa
Ichongoni. Ne lekeresi. Khunya khwachakho omwilwachi.
babe baji ba Nairobi bose bakora. Nimomanya kama lazima usalanga bunga.
Oh, kulatia. Sasa tutaenda.
Mayo khucha khuona omwilwachi.
Tutaenda. Tunafaa tuende tu hata saa hii.
Sasa huyu pasta gani?
Wewe na wewe ubadilishe tuende.
Ama kaeni hapa niende nikuje na
Pastor wote wa Nairobi ndio wao.
Okay, wacha.
pastor.
Sawa.
Mama naweza change.
Change tu hii vitu yako hii hata ndio inafanya.
Karibu mwilwachi.
Asante. Bwana asifiwe sana. Amen.
Ni hapa na uyange muno na uko hapa. Karibu. Karibu mtumishi.
Asante. Naomba tushukuru Mungu kidogo.
Amen.
Bwana, tumeingia katika nyumba ya wanao. Naomba ukae pamoja nasi. Tunapoketi tukisemezana, naomba ukatujalie kibali. Kwa jina la Yesu naomba nikishukuru.
Amen.
Amen.
Karibu.
Asante. Asante.
Sasa karibu mchungaji.
Yes. Amen.
Mlosi. Kalia hapo. Karibu pastor.
Asante.
Mwami afume.
Fumeluka.
Mwilwachi.
Asante, asante.
Wina alumwa wose niyo omanyire.
Huyu ni mke wako namjua.
Nayi wose.
Huyu ni mama mzazi.
Nina papa.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana.
Karibu pia karibu.
Sasa hapa kuna shida kidogo.
Amen.
Huyu ni baba yako mzazi.
Huyu ni babangu. Yeah.
Karibu sana baba.
Asante.
Shida iko hapa. Mtoto sisi kama mapasta, Biblia inasema mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Sisi kama mapasta, Biblia inasema ya kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana.
Amen.
Sasa hapa kwangu
Kutoka kwa Bwana aje na wewe
tunazozana,
Nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
tuna baba heshima, heshima.
Ngoja tuaeleze.
mtoto.
Subiri.
Okay.
Alafu kitu kingine weka hii kando kidogo tuongee.
Wewe pastor, wewe ukihubiri kwani utanipea mtoto?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hatuko hapa kubishana, ni Mungu anatenda. So wewe eleza kwanza alafu tuone vile tutasaidia.
Mungu anatenda aje?
Huyu
Huyu kijana ndo ako na shida, huyu msichana ndo ako na shida
Mungu
mimi nazozana na bibi yangu kidogo.
hapa.
Yes.
Yeye anataka mtoto lakini namwambia Mungu ndiye anapeana mtoto watoto na acha tusubiri.
si hata Mungu anasaidianga mtu anaona. Wewe Mungu atanipea aje kama utaona?
Subiri dada, subiri, subiri.
Wewe ndo uko na shida. Hebu nyamaza.
Subiri dada, subiri, subiri dada.
Kwani Mungu alikuwa mjinga mwenye alisema watu waende waishi pamoja ndio wapate watoto?
Eh? Malizia, malizia. Ngoja malizie. Subiri amalizie.
Unaona sasa?
Sauti.
Nilikuwa namwambia tucha tusubiri Mungu hata hivyo siku yetu iko njiani inafika.
Sasa ina maana mmekosana kwa sababu hakuna mtoto ama namna gani?
Yeah.
Hebu pastor kidogo.
Na kitu ingine
Tulia. Wamoja sila.
Sianji. Tulia.
We pastor, wacha nikuulize swali. Mhubiri wa Mungu.
Amen.
Mtoto atapatikanaje kutoka kwa Mungu na wewe ulali na bibi yako?
Atie halali na bibi yake.
Wewe msichana yako analalamika.
Nyinyi mna uhakika gani? Ngoja subiri. Nyinyi mna uhakika gani kwamba halali na yeye? Na ni yeye ndio huyu.
Kwa hiyo uko nini kabisa ni Mungu ndiye analeta mtoto?
Mungu analeta kama amekutana naye. Lakini nyinyi kama wazazi mna uhakika gani kama yeye hajalala na yeye?
Huyu msichana ndo ako na shida.
Evidence ndio hiyo. Huyu ndiye ameniambia kijana yangu analala tupu. Ewe Mungu Sio kulia sababu sumako.
Hapana, msichana wako pia ako na shida.
No, mara mtu.
Unafaa kusikia huko.
Wewe mama uli.
Ako na shida namna gani?
Unajuaje kama huyu ndo ako na shida?
Huyu mama alinipenda juu alijua kijana yake ako na shida. Anakula ugali sahani tatu. Haizi kula sahani moja, tatu.
WAMOCHA. WAMOCHA.
Subiri kwanza.
Nimeita mara ngapi?
Sasa fanya hivi kwa ufupi hapa. Naamini kwamba ni Mungu analeta mtoto. Hiyo ndio mimi najua. Jambo la kwanza. Baada ya yeye kujituma na mkewe watafute mtoto.
Lakini ajitumi.
Subiri.
Ajitumi.
Subiri basi, subiri. Tunaongea.
WAMOCHA sasa huyu mata kwa Kama sio kula la mikombela.
Tuko hapa kusuluhisha. Subiri. Keti kwanza baba, keti kwanza. Tuko hapa kusuluhisha.
Eh.
So kijana yangu, uko sure kwamba unajituma? Kwa namna hii. Mungu ndiye anapenda mtoto. Na kwa sababu mshajua Niko na uhakika kama yeye amejituma.
Uko na uhakika?
Cha msingi tu hapa ni kwamba sasa mumpee time na ndio huyo hapa ajitume.
Sasa wamempea
Subiri. Tunamuombea
3 years.
Miaka 4 sasa hata.
Sasa hii kwa hiyo tuko tunajua. Sasa ndio tumejua.
Mimi nataka mjukuu. Mimi nataka
Na huyu ndugu tutamuombea, tukishamuombea yeye ajitume na tumpee muda mchache na imani kwamba Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ni kuamini Mungu na yeye ajitume. Na tunakupea muda kama miezi 3, tafadhali jitume. Kama uko na shida tunakuwekea mkono, tunakuombea na Bwana atatenda kitu. Bwana asifiwe sana. So unakubaliana hiyo?
Kijana wangu ako sawa, msichana ako na shida.
Unaamini? Sasa mimi siwaelewi. Mzazi huyu anasema kijana ako na shida. Huyu anasema huyu ako na shida. Sasa ni nani ako na shida kati yenu?
Alianguka na gunia.
Katika umri yenye niko nayo, mimi naona kijana kuna shida.
Alianguka na gunia huyu. Daddy.
Si gunia.
Inaonekana.
Basi sasa fanya hivi. Kwa sababu ya hiyo kijana amekubali atajituma na sisi tutamuombea kama watumishi wa Mungu. Na Bwana atende jambo. Bwana asifiwe sana. So mkiamini Mungu na tutamuombea, kama kuna shida atapona. Mmeenda hospitali kuangalia shida iko wapi? Kati yenu.
WAMOCHA acha wapima.
Kati yenu wawili Si vita, kati yenu mmeenda kwa hospitali mkapima?
Acha kuleva nao cho.
Hatujawahi enda.
Hatujaienda. Sasa kuanzia leo tunawaombea. Baada ya kuombea mwende hospitali muangaliwe. Kama kuna shida yoyote mtaona. Lakini kupitia kwa jina la Yesu naamini kwamba mtoto atapatikana. Na wewe ndugu yangu naenda kuombea na Bwana atatenda kitu. Bwana asifiwe sana. Na ujitume kama mwanaume na wazazi wasiwe na wasiwasi kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa hiyo machache naamini kwamba tutakuombea na mjitume na mtaende tena hospitali mthibitishe, alafu Bwana atatenda jambo. Bwana awabariki sana. Amen.
Haya.
Kwamba Mungu ni mwaminifu. Na mkimwamini Mungu atatenda mambo makubwa. Na usiwe unalaumu huyu, unalaumu huyu, Mungu ndiye anatenda.
Sawa, hiyo iko sawa.
Ndugu yangu. Yes, lazima utie imani ndani mwako, muamini Mungu, atatenda jambo. Mtoto atapatikana. Sawa sawa.
Haya.
Huyu kijana wako tutamwombea, atajituma na mkewe, na kwa hiyo imani na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Ya, msishinde mkilaumu kijana msichana, kilaumu kijana msichana. Mnaleta wadui katika jamii. So muamini Mungu, alafu kijana ajitume, tutamwombea na Mungu ataleta watoto.
Lakini
Muamini Mungu, hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu. So mkimwamini Mungu na ndugu yangu ajitume na mkewe, na baada ya kwenda kupima, naamini kwamba mtoto
Babe. Babe.
Baby vitu gani?
Kwani leo umeamka tu bila kunisalimia? Kwani shida ni shida nini? Tumekosana ama nini? Mtoto anaendelea.
Mtoto mgani ulishinda kunipenda?
Si mtoto hapo. Si tulienda kwa, yaani umesahau jana tulitoka.
Wapi?
Jana si tumetoka usiku pima. Si usemekana uko na wapi?
Tulitoka uzina, si ulilala tu kawaida vile tunalala. Si ulilala tu vile tunalalanga.
Wewe.
Hakuna kitu ulifanya.
Sasa hii mimba unataka kusema nani yako? Nani wanaume wako ngapi kwa hii nyumba? Eh? Kaa hapa nikwambie. Kaa hapa nikwambie. Sikiza.
Odi.
Sikiza.
Eh. Wazi. Pamoja. Pamoja.
Eh, nanu.
Mimi brother yako, sasa nini unashtuka? Leo niko na mgeni bana.
Karibu.
Yeah, welcome. This is my visitor.
Normally yewe waini.
He normally talk English. Remember?
Unaona? Hata tabia mbaya kuliko wageni pia unaongea vibaya.
Au wewe kwa walia vita boss, baba waje skuli. Welcome my brother, we can sit here. Welcome, welcome. Unamwona mwana kaicha? Yeah. Okay. Here is where we stay. This is my brother.
Okay, thank you.
Our wife is there.
Thank you, thank you, bro.
So we normally stay here. We live together as one family.
Oh, that's good.
Yeah.
That's how we live there in South Sudan.
Yeah.
Brothers always live together, no matter how.
Nanu akulore ni chai.
No matter what.
Kwani vyakula vyosi vya bakini wenya balete utaki hata wageni wakule. Chakula pia.
Wamocha.
Sorry.
Okay.
Okay, relax. These are normally talk like this. Wamocha. Oh, you know what? Luzungu yokuba nota is no interpreter.
Hi.
Hi.
You know, Sudanese. You can say to greet is hi. Once you say you normally hear only English, so you can use English in this house. We are not going to change because we normally will be using only English. Hi.
That's good. Even if he talk his language is okay. I need also to learn. But you will be my help.
Okay, I will be interpreting because you are my friend, so to know you very well, it's a master interpreting.
Yeah, you will be my help. Yeah. Okay.
You know.
Chai ni ya wageni.
Let me take this opportunity to introduce myself to you guys.
Okay, mlama tulia.
Yes.
My name is Riak, and I met this friend of mine at the gate there. I seem to be lost, so he helped me. I really thank God for his help, and I'm very happy here to be with you guys.
Where are you going?
I am coming to Kenya, but I came late, so I didn't find the place where I'm supposed to be.
Yeah.
So he decided to help me because it is late, so that if I happen to find my place or to find the person whom invited me here to Kenya, then I will leave you guys.
Kalama
But he said that in case if I did not find him yet, we'll be here with him.
Watu sombola khokhola.
Oh, you
Yeah.
Yani in short wamanya luzungu khobakhola kama khomali.
are welcome. Welcome.
In short kaba khakara.
Welcome here.
Yeah.
This is my house. Feel free.
Thank you so much.
Our house.
This is my small brother. My brother small.
Uh-huh.
Follow me in the back.
In the back.
Okay.
Okay.
And this is my chibebe, my wife.
Okay. I can see.
Yeah.
That's good. She's cute.
Yeah.
You understand? This is our family now.
That's great.
This man.
You have a very nice family, by the way.
Yeah.
I love the way you people stay here. You remind me of Sudan. Because there in Sudan, people are not living only husband and wife.
Yeah.
Even if they don't have children, they have their cousins or their brothers or children of their brothers are living with them to take company. That's how they
Yeah.
Kisungu ajui.
live there.
Ana leo utajua ujui.
Yeah, I think you can translate to him. It's
Okay.
Oh.
very important.
Okay. Alabolanga aka anasema
Naulile.
Ajui usingoje akufafanulie.
ujui una understand nini ya kwanza wakhaulakho mosi kakhaloma
Nakhawulira. Nakhawulira.
Amesema ni?
wakhaloma mosi efwe kweng'ene khwacha esukuli.
Kakhabola ali kakhabola sina kakhambola tumukula muriena
Surudie.
Ah, interpret kakhaloma.
Akhaloma
kakhambola sana kakhamane kechila nano munya bakhubola mukeni khakecha.
Ese ndakhubolakho ta ese nakhecha sino.
Aliyo wambolele aliyo narore to mukeni khakecha mala narore ndi mukeni khakecha khumbukula abile ekasi Sudan wakamaroba kasekoli.
Wakajali ta. Yeah, he's just saying it was his dream
Iwe just wasama eno ofwe.
Uh-huh.
Lusungu lanya.
that a visitor from Sudan will come here and then we'll take him to Sudan. But I think his head is not well.
Wow,
Nakhaba nandi obecha nende chinganakani chindayi sometimes.
that's great. That's very fine. South Sudan welcomes everybody from everywhere.
Yeah, but
We welcome people like just as your brother welcomed me here. He did not know where I was, but where I came from, but he welcomed me here.
in this house.
That is the spirit of how African live. I believe African have the same culture of hospitality. So there is nothing different. As we are African, we have the same common culture of welcoming visitors to our houses.
Yeah.
No matter where we are, North Africa, South Africa, East Africa, Central Africa, all African have the same culture.
It's only one nation. It's only one nation.
And that's what I like. I like so much about Africa. That's good.
Nokhokona nokhorekere sele
And you are
Akukona.
mukanisa ta.
a blessed man with a very good wife who knows how to cook. You see this tea? Remind me of Sudan.
Yeah, welcome, welcome.
The tea is very sweet and
Uno feel at home.
Feel at home, take
you people have cows here, right?
Yeah.
this in your time.
Ah, that's why you have a milk tea.
He has a cow like three.
Ah, that's great.
Other ones he takes in form of cow.
Me.
Oh, that's great.
She love her.
Really?
Yeah.
Of course.
Yeah.
Keep him.
Because I'm here with this
Of course.
That's great.
Yeah. No.
In Sudan, we have many cows, but what we love most is milk. Just as you give me. We love milk most, but we don't like milk so much.
You use your book.
Omugeni ali ariena busuma.
The ugali is asleep.
Mgeni atakula sio.
Yeah. We eat ugali.
No, Mr. James, I'm trying to charge my phone, but
Olenya.
The charger is not good or
yeah, this charger is not good. I'm not getting this one.
See, these things are not good.
Yeah, you know, you.
I have a
This relationship is for 2 years.
2 years, really?
Years.
Wambulile.
I have stayed for 3 years.
Khayenje mala ndikhe engobo.
Nasonje.
I'm sorry. I think I can do something.
Mmoja si?
Ata usa.
Mlamu. What's not happened?
What's happening now? Madam, what happened? Please, may you come here? I need to have a word with you. What's the problem? You're fighting with your husband. Huh? Do you mind telling me? You know, I'm like a family member now. Anything you have in your family, I should know because it is good to solve problems. But for you now, you are hiding. So problem hidden cannot be solved. You know that?
My husband is not treating me very well.
Like how?
That's why I want to left her.
Why? Because he's not treating you well. Is that the reason?
Yeah.
Are you sure? Are you sure he is a man enough?
No.
That's the issue. I wish I can help you. Can we do it out?
You can.
Okay, that's great. But let us take time. He's not around. He's not around.
Wait, let me see her.
Hey, halo. Nakhaba nalekelesa pikipiki muketela khaniche khuwe.
Khubulili bwase. Omukeni nawe karibisha